Kufanya sawasawa hutuweka mbali na dhambi. Kufanya sawasawa hutuweka mbali na dhambi. Mara nyingi tumejikuta ni watu ambao tumeingia katika dhambi si kwa sababu dhambi ilikuwa ikituwinda sana, lakini ni kwa sababu sisi wenyewe hatufanyi sawasawa. Hizi ibada tunapozifanya, maombi haya tunapoyaomba, huifukuzia dhambi mbali sana na mahali tulipo, lakini tunajikuta tunaingia kwenye dhambi ni kwa sababu kuna mambo tunakuwa hatufanyi sawasawa. Kukosea kufanya ulichotakiwa kufanya, kuto kufanya sawasawa kitu ambacho ulitakiwa kufanya, hatimaye hutupeleka kwenye kufanya dhambi. Kuna wakati huanza kama ni makosa madogo madogo, ni kama unaweza kuvipotezea tu kwamba lakini hiki achana nacho. Lakini kwa kadri ya hicho unapoendelea kukifanya mara nyingi hukua na kuwa ni tabia, na kwa sababu itakuwa ni tabia huongezeka uzito wake, na uzito wa hilo tatizo ukishaongezeka, hatimaye utakuwa mwepesi wa kufanya dhambi, kwa sababu kinachoingia pale ni ule moyo wa kuona kama sio lazima sana ukafanya ilivyotakiwa kufanya. Maana yake pale kinachokuwa hakifanyi kazi sawasawa ni dhamiri. Dhamiri ndani inakuwa imeshakufa au imesinzia. Lakini kwa sisi watu ambao tunakuwa ni wa ibada, ni watu wa maombi, kujikuta ni mtu ambaye unakosea mara nyingi, unafanya mara nyingi kosa la aina moja, maana yake dhamiri imeshindwa kuwa na uwezo wa kukudhibiti kufanya lile kosa. Mwanzoni unapoanza huwa inatoa taarifa kwamba hili ni kosa unafanya. Utajikuta unatoa utetezi, unajitetea kwamba kwa leo tu, wakati mwingine nitaweka sawa. Kwa kuwa utafanya kwa leo, kesho tena utajikuta kwenye mazingira kama yale, unasema sio mbaya, jana mbona hakikutokea chochote? Nilipokosea jana, nilipofanya hivyo jana, hakuna tatizo ambalo lilitokea. Kwa hivyo utajikuta dhamiri imeshakuwa sugu na haiwezi kukukataza kufanya kosa kama hilo, kwa sababu imeshatambua kwenye lile kiburi kipo. Kwa hiyo unapokwenda kufanya utakuta inakuacha. Lakini kwa kuwa tayari umeshakuwa na mazoea ya kufanya hivyo, kinachofuata ni kwenda kufanya dhambi nyingi, na dhamiri haitakuwa na uwezo wa kukataza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chuma chuma, nondo nondo, moto moto.
Chuma chuma, nondo nondo, moto moto.
Amen. Mara nyingi sana, ziko nyakati ambazo tunajitia kuwa kama wenye hekima kuliko wenye hekima. Huwa tunajiona tuna hekima kuwapita walio na hekima au waliotutangulia. Unakuta umeambiwa fanya hivi, sisi tunachokifanya ni kuongeza hatua moja katika tulioambiwa tufanye. Ama uliambiwa fanya hivi, unapunguza hatua moja kutoka katika ulioambiwa ufanye. Pale kinachofuata ni kwamba tutakuwa hatujafanya sawa sawa. Na kwa kuwa tutakuwa hatujafanya sawa sawa, ni tumezitumia fahamu zetu, tumezitumia akili zetu, tumetumainia ufahamu wetu. Na kwa sababu hiyo tutajikuta kuna mahali tutajigonga. Na kwa kuwa tutakuwa ni watu wa kujigonga, kuna wakati unaanza kuficha mahali ulipojigonga, husemi. Na kwa kuwa utakuwa umejigonga, husemi, kuna wakati tu itatokea, litakuwa wazi. Sasa hakuna dhambi ambayo itakuumiza ndani isije kutoa nje.
Kuumiza ndani, itaanza kula ndani, lakini hatimaye itatoka nje, kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi ni dhambi, haijalishi ina ukubwa gani, haijalishi ina udogo kiasi gani, ili mradi tu ni dhambi, itatuumiza. Kuto kufanya sawasawa mengi kati ambayo tunakuwa tumetakiwa kuyafanya kunatupeleka kufanya dhambi. Sasa hizo dhambi nazo huanza kama ndogo, lakini mwisho wake huwa ni mwisho wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara nyingi waliotutangulia wanayajua mengi, wanayajua mengi. Walishawahi kuumia maeneo mengi ambayo wasingetamani sisi tuumie. Walishapita maeneo mengi walijigonga ambayo wasingetamani sisi tujigonge. Haleluya. Haleluya. Mpendwa, hakuna utaratibu wa ibada uliowekwa ambao uliwekwa kwa bahati mbaya. Hakuna chochote tulichoagizwa kufanya ambacho kiliagizwa ni kwa bahati mbaya. Yote yanaagizwa ni kwa faida yetu, sio kwa faida ya anayekuwa anaagiza. Mara nyingi yanakuwa ni kwa faida yetu sisi, ila kwa sababu na sisi twajitia kuwa na akili, huwa tunahisi tunaweza kuongeza nyongeza katikati ya yale tuliyoagizwa. Lakini hakuna ambaye aliweka nyongeza na alifika mwisho. Yoyote ambaye anatia nyongeza huwa hawezi kufika mwisho, kwa sababu yuko hatua ambayo yule anayemwagiza alipita na yeye. Yaani kwamba anatoa maagizo kwamba tutakwenda kushoto, kwa sababu alishawahi enda kulia, alijigonga. Ndio maana anakuwa na maagizo ya kwamba hapa tutaenda kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunapokosa utii ndipo ambapo tunaharibu mfumo mzima wa matokeo sahihi. Tunapokosa utii tunauharibu mfumo ambao ungetoa matokeo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kama maombi ni kuanzia masaa mawili kwenda mbele, tunapopunguza tunaupunguza mfumo ambao ulitakiwa utoe matokeo ya masaa mawili. Maana yake matokeo ya masaa mawili hayawezi kuja. Ni kama mtu ambaye aliambiwa ukilima heka moja ya mpunga utapata gunia 30. Yeye akalima nusu heka alafu akataka apate gunia 30. Haitawezekana. Haitawezekana. Kwa sababu heka moja alishaambiwa ni gunia 30. Kwa ili apate heka moja atahitaji hizo, ili apate gunia 30 atahitaji kuilima hiyo heka moja. Kwa hiyo kitendo cha kupunguza kitamfanya na matokeo asipate ambayo alitakiwa kuyapata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Utii ndio ambao unaweza kutufanya kufikia kusudi lililokusudiwa. Kila agizo linalowekwa linakuwa lina kusudi. Kama ibada umeambiwa ni saa fulani, wewe ukaongeza ya kwako, maana yake una hekima kuliko aliyeweka huo utaratibu. Na kwa kuwa utakuwa una hekima kuliko yeye, hata yeye wakati mwingine atasubiri ushuhuda wako, kwamba hebu ngoja nisubiri ushuhuda atakaokuwa nao, kwamba je, yeye atazaa ushuhuda ulio bora kuliko mimi? Lakini mara nyingi mtu huyo anakuwa alishawahi kupitia, alijigonga mahali, na kwa kuwa alijigonga mahali hutafuta kusaidia wengine wasijigonge. Kwa kiongozi ama mtu anapomuongoza mwingine, maana yake yeye amewahi kupita eneo hilo, ndio anakwenda kumwambia tupite hapa, kwa kuwa niliwahi kupita nilipata faida. Lakini kama twaweza kuwa na hekima kuliko waliotutangulia, tunaweza kuwa na wakati mgumu sana kutokea mahali ambapo tulitokea. Utii Una mchango mkubwa sana kufanya tufanye sawa sawa. Yaani mengi ambayo tumefanya hayakutoa matokeo ni kwa sababu tulikosa utii. Kwa mfano, tunaambiwa kazini kafanye kazi kwa ubora, kwa ufanisi, si ndio? Kwenda kufanya na kusiwe kwa ufanisi automatically kwa tutakuwa tumekosa nini? Ni utii pale, kwamba ilikuwa ni agizo la kwamba akafanye sawa sawa, na kwa sababu hiyo matokeo hayatatoka yale yaliyotazamiwa, na hivyo hatuwezi kuwa na ushuhuda, hatuwezi kuwa na shuhuda ambao utakuwa na nguvu ya kuonesha kwamba tumefanya na yametoka matokeo yaliyotarajiwa. Hatuwezi. Hatuwezi. Hakuna mtu ambaye yeye, yani mtu ambaye yeye ana matokeo makubwa kwa kufanya chini ya maagizo, hayupo. Karibu wote ambao matokeo yamekuwa ni makubwa ni watu waliofanya juu ya maagizo. Kufanya chini ya maagizo, hatujaona mtu ambaye anashuhudia kwamba mimi niliposikia kwamba maombi masaa mawili nikasema mimi najiongeza, nitaomba nusu saa, na kwa kuwa nimekuwa nikiomba nusu saa matokeo yametoka ni makubwa kuliko wanaoomba masaa. Hakuna hata mmoja aliyewahi kutokea kwa sura hii, hakuna. Hii inajaribu kuonesha kwamba bado utii na kufanya sawasawa kuna manufaa kuliko kujiongeza na kuongeza kipande cha ufahamu wetu, kwa sababu Mungu kama Mungu, sioni kama kulikuwa na ulazima wa kuweka watu wa kutuongoza kama sisi tungekuwa tunaweza kujiongoza. Kila mtu angeweza kujiongoza mwenyewe. Sasa utii huonekana katika maeneo kama matatu. Moja ni utii kwa Mungu. Kuna mambo ambayo tunakuwa na utii kwa Mungu na tumepaswa kuwa na utii kwa Mungu. Kuna mambo ambayo hata usipofundishwa, hata kiongozi asipokuagiza, unajua kwamba hili Mungu ametaka nifanye hivi. Unafahamu kwamba Mungu alitaka nifanye haya. Tunafahamu kwamba Mungu alitaka niwe maeneo haya. Mungu alitaka nisikae eneo kama hili. Hiyo ni wewe binafsi. Kiongozi hajakwambia, lakini wewe unakuwa unajua hapa Mungu hataki niwepo. Pale utii wako unaweza kukufanya ukapata mema, na kutokutii kwaweza kufanya usipate matokeo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo utii kwa Mungu, utii kwa Mungu waweza kutufanya tukawa na nafasi nzuri ya kufanya mengi sawa sawa. Nimegawa kwa sababu ukitazama katika kesi ya utii kuna zile amri kumi, amri kumi za Mungu alizompa Musa. Nani anajua zilivyogawanywa? Maana zimegawanywa kwenye makundi mawili. Nafahamu. Zile amri kumi zimegawanywa makundi mawili. Amri ya kwanza mpaka ya nne zinamhusu Mungu. Ndio nasikia usiwe, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Utaona pale vinaelezwa kuhusu Mungu, kuhusu Mungu, sijui kumbuke siku ya Sabato, sijui ni ya Mungu hiyo. Lakini ukitoka pale zinaanza ukishaisha ya nne, kuanzia ya tano unaanza kuona sijui usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako. Ni za mimi na mtu. Kwa hiyo Mungu ana kipande chake ambacho yeye anataka tumtii. Iwe umeagizwa au hujaagizwa kufanya hivyo, yeye anataka tumtii. Ni sehemu ya kwake yeye. Ni eneo ambalo yeye ametaka tumtii. Iwe wewe unapenda au hupendi, lakini ametaka tumtii. Kwa kuna kipande ambacho sisi imetupasa kuwa na utii kwa Mungu. Na katika sehemu ya pili, ama sehemu ya pili ya utii, ni utii kwa watu wanaoongoza au kwa watu tunaoishi nao, kwa katika kila jema, kuwatii wanaotuongoza au watu tunaoishi nao katika kila tendo jema.
Yetu au sio mapenzi yetu, ili mradi ni mambo mema wametaka tuyatende, basi imetupasa kuwa na utii katika haya. Viongozi wetu wanaotuongoza, ikiwa ni jambo jema na wanatutaka tuyafanye hayo, imetupasa kuwa na utii katika hayo. Mpendwa, kuna wakati mwingine mtu anayekuongoza ama kiongozi anaweza kukuambia hili usifanye, hili kafanye, wewe ukawa na maswali yako na kusema kwamba kwani imeandikwa wapi katika Biblia? Yaani unachoniambia kimeandikwa wapi katika? Amen. Sasa pale ni roho nyingine itakuwa inainuka ya kwamba una hekima na una uwezo wa kuongoza, kwa sababu sio kila kitu tunafanya kwa sababu kimeandikwa. Kuna mengine tunayafanya kwa sababu ni mema na imetupasa kumtii Mungu katika kila jema. Amen. Kumtii Mungu kwa kila jema, kuwatii wanaotuongoza katika kila lililo jema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukisema kama tutauliza kila lililoandikwa, hebu naomba mmoja aniambie aliyewahi kusoma maandiko yaliposema usivute sigara au kuvuta sigara ni dhambi. Nani amewahi kusoma? Kwani kuvuta sigara sio dhambi? Mbona haijaandikwa? Kwa hiyo tunatii katika mema, kwa sababu sigara tunajua hata kama haijaandikwa haileweshi. Sigara haileweshi, bangi ndio inalewesha. Sigara haina kilevi, lakini sigara unapoivuta kwanza ni kinyume cha maumbile ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa kula moshi, lakini huo moshi unapoingia unakwenda kuudhuru mwili, unajidhuru wewe mwenyewe. Na huu mwili tunafahamu ni hekalu la Mungu, halitakiwi kuchafuliwa. Kwa hiyo ziko nyakati tunawasikiliza viongozi wetu katika kila jema, kwa sababu sigara hata mtu asipokuambia ni dhambi, mazingira ya kawaida unajua itakuua na itakuua. Madaktari wanatuambia inaua. Sasa kwa nini ujiue wewe? Kwani kujiua sio dhambi? Kwa hivyo tunawatii wanaotuongoza katika kila jema wanalotuagiza, ili mradi wametukusudia tuyatii hayo, lakini kuto kufanya sawasawa ama kuyatii maagizo wanayotuagiza, tunajipeleka kwenye mauti yetu wenyewe. Inawezekana sio leo. Kuna vitu ambavyo unakuta umeambiwa fanya au usifanye, wewe ukakosa utii kwamba sio lazima. Katika siku hizo usione matokeo ya moja kwa moja kwamba hiki kina athari, lakini kuna siku kinapokunyonga ndio unakuja kukumbuka kwamba kumbe maagizo yale yalikuwa ni kweli, yalikuwa ni amina. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna babangu mkubwa, yeye ameishi kwa kuvuta sigara maisha yake yote toka ujana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukimwambia sigara inaua, alikuwa ni mtu ambaye anakuambia tukwasie ngambo mpaka jitukangesi, tukwasie na makambo gatukangesi. Kwa anahisi kwamba yuko salama, yuko salama. Tena yeye ni moja kati ya watu ambao hajawahi kuugua kwenye maisha yake, hakuwahi kuugua mpaka anakuwa na utu uzima, hakuwahi kuugua. Sasa amekwenda na hizo sigara tena, yeye alikuwa anasokota zile za kusokota kwenye makaratasi, kwa alikuwa anapanda na kupanda, anapanda na sokota. Siku alipokuja kuumwa ilikuwa ni jumla jumla. Anakwenda hospitali, hospitali wanamwambia ameharibika sana, lakini sasa anaweza kuwa na siku za kuishi huko mbele, asiendelee kuvuta sigara. Yeye akaona ni kama wananionea wivu, sio sigara iliyosababisha, sio sigara iliyosababisha, na kwa sababu alikuwa amefanyiwa operation. Sasa akaanza kuvuta kwa asili ile sigara, anataka kujificha porini avute sigara. Endelea. Ilipokuja ugonjwa ulipokuja, pale ndio ilikuwa haina kwa kwenda, kwamba ndio mwisho, lakini alikuwa haamini saa hiyo. Kwa hiyo ninachozungumza ni mfano wa kwamba kuna nyakati Wanaotuongoza hutoa makatazo na hutoa maagizo ya nini kafanye. Sisi kutokuelewa hakutufanyi tuwe salama. Sisi kutokufanya hakutufanyi tuwe salama. Kuwa salama sisi kunategemea kufanya sawa na maagizo tunayokuwa tumepewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ziko nyakati Mungu anamwambia nani? Mfalme anamwambia utii ni bora kuliko dhabihu. Utii ni bora kuliko dhabihu. Kwamba kutoa dhabihu it's okay, ni vizuri, lakini kutii ni bora sana. Hebu naomba uone, tusome Mwanzo 1. Tusome Mwanzo 1. No. Mwanzo 4. Mwanzo 4 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema hivi: Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa nduguye Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake. Akaleta wazao wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa hawa ni ndugu wawili wanamtolea Mungu sadaka. Wote wanajua Mungu yupo. Wote wanajua Mungu, wote wanamtolea dhabihu huyu Mungu. Lakini inavyoonekana huyu Kaini hakufanya sawa sawa. Na kwa kuwa hakufanya sawa sawa, na matokeo yake hayakuwa sawa. Walipotoa sadaka matokeo hayakutoka sawa. Na kwa kuwa matokeo hayakutoka sawa, pale pale dhambi ikaanza kumnyemelea. Yeye kuto kufanya sawa sawa ilikuwa ni kufikiri kurudia kufanya sawa sawa. Lakini kwa yeye kuhisi kwamba alivyofanya ndio alifanya sawa sawa, na alitaka matokeo yatoke aliyoyataka yeye, dhambi ikawa inamnyemelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia katika mengi ambayo tunayafanya, tusipoyafanya tulivyotakiwa kuyafanya kwa utaratibu ambao tulipaswa kufanya, kuna dhambi hunyemelea hapo. Ndio wakati ambao tunajikuta kuna dhambi tuweza kuzifanya, na hata mara nyingi tulipozifanya dhambi yalikuwa ni matokeo ya kuto kufanya sawa sawa. Kwa mfano, nitoe mfano mzuri tu wa kawaida kabisa wa mtumishi Alexi alipoenda Mbeya. Alipoenda kwamba alikuwa amepakia mishikaki kwenye pikipiki, si ndio? Lile si kosa. Chini alikuwa amevaa sendo, si ni kosa? Askari anapokukamata yale ni makosa. Sasa hujafanya sawa sawa, kinachofuata askari unakuta anaanza kukuambia sasa toa chochote nikuachie au twende. Amen. Sasa pale ulifanya kosa, kinachofuata unasukumwa kwenda kufanya dhambi sasa yenyewe. Yaani kwamba yale yalikuwa ni mazingira ya kukusukuma usogee kwenda kufanya pale, ikawa ni kujikanyaga kutafuta suluhisho huku na huku huku na huku mpaka akasaidiwa. Lakini kuna wakati mwingine unaweza kuukosa huo msaada, Na kwa kuukosa huo msaada ukajikuta unakwenda kutenda dhambi. Unasema mara hii tu na hakuna anayeniona, nitaenda kuomba msamaha. Kuna mambo ambayo tunalazimika wenyewe kuyafanya sawasawa ili tusiingie kwenye dhambi. Amen. Na kati ya tunayotakiwa kuyafanya ni ibada hizi kuzifanya sawasawa ili ziwe tunatuonyesha mahali ambapo tunakuwa tunakosea, kwamba eneo hili kuna kosa nimefanya, na ili nizuie hili kosa nifanye hiki, ili niweke suluhisho nifanye hiki. Kwa sababu kama usipotafuta suluhisho utakosea tena. Na kati ya vitu vinavyotufanya tukosee sana, nimeshakwambia ni dhamiri haifanyi kazi sawasawa. Kama tusipoomba sawasawa, ni lazima dhamiri zetu nazo hazitafanya kazi sawasawa. Na kwa kuwa dhamiri hazitafanya kazi sawasawa, tutajikuta pale unamwambia tu askari, basi naomba nikupe 1000 na 2000 niache. Unakwepa kutoa 30,000, 50,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tuwe watu ambao tutakuwa tukitafuta kufanya sawasawa kila ambacho tumetakiwa kufanya sawasawa. Sasa kutokutii maagizo tunayopewa na wanaotuongoza na watu, naposema wanaotuongoza sio tu kanisani, pia tunaishi umo, tuna serikali za mitaa na serikali nyinginezo. Katika mema, sizungumzi katika kila jambo, ninazungumza kutii katika kila jema, kwamba wewe unaliona kabisa hili ni jema na hutaki kulitii. Siku watakapokuwa wamekuchukua umefika mbele ya baraza, hata Yesu utashindwa kusema, utashindwa kumsema Yesu wako, kwa sababu ulikosa utii katika jambo jema ambalo huenda hata maandiko yashuhudia ulipaswa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Utii katika mema kwa wanaotuongoza, kwa watu waliotutangulia, kwaweza kutufaa sana katika safari yetu ya imani. Sisi tunavyofanya ibada, wewe ukiangalia hapa hapa, yani hata tunavyoishi, hakuna ambaye anamwenzia ambaye anamuonaga huyu alinitangulia kwenye imani kuna ya kunisaidia. Hapa hamna. Hapa hamna. Yaani utafikiri wote mlidondoka siku moja. Hakuna ambaye anamuona mwenzie kwamba huyu ana kitu cha kunisaidia. Ni kutokuwa mtii, ni kukosa nidhamu. Sasa ngoja nikwambie, utii kama utii, unaweza kuwa mtii, lakini utii uko katika makundi mawili. Kuna utii wa kwanza umeambatana na nidhamu, na utii wa pili hauna nidhamu. Utii uliokosa nidhamu hauna matokeo, hauzai. Ngoja nikwambie, kwa mfano, unapoongelea kuhudhuria maombi, unaweza ukawa ni mtii, unakuja kwenye maombi kwamba maombi ni masaa mawili, si ndio? Ninatakiwa kwenda kwenye maombi kila siku kanisani kwenye maombi, na maombi ni masaa mawili, lakini ukafika eneo la maombi ukaomba nusu saa. Ni kweli ulikuwa mtii, lakini huna nidhamu. Umeomba saa moja, ni kweli umekuwa mtii, lakini huna. Ni sawa na mtoto ambaye unamtuma kwa dukani. Ulipomtuma kwenda dukani, akajivutavuta kuja, akachukua pesa akaenda dukani kununua sukari. Lakini alipoenda dukani akaenda kupitia kwanza kwa rafiki yake, alafu ndipo unakuta baadaye anakuja. Huyu mtoto swala la wewe kumtuma alitii, lakini hana nidhamu. Kwa unaweza kuwa mtii lakini umekosa nidhamu. Unaweza kukubali kwamba ninakwenda ibadani, lakini moyo wako na akili yako isiwe ibadani. Ni umetii kuwepo ibadani, lakini umekosa nidhamu ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huko pia ni kuto kufanya sawa sawa. Unaweza ukawa ni kweli umesema nitakwenda, lakini baada ya kwenda usifanye ulichotakiwa kufanya. Pale ni huna nidhamu, na kwa kuwa huna nidhamu, matokeo ya utii wako hayataonekana, hayawezi kuonekana. Ziko taratibu ambazo unaweza kuambiwa unataka kulima bustani, lima. Ili upate matokeo utakiwa uweke mbolea, ulime, upalilie. Sasa wewe ukalima.